Biblia inasema hivi, kuna siku alienda hekaluni, wakati aliona masimango, madharau inapita ya Penina, alienda mbele za Mungu.
Naye Bayibuli egamba bweti, waliwo olunaku yagenda mu weekalu, bwe yalaba bamumanyidde ebigambo ng'akamanyiro kasusse, yagenda maaso ga Katonda.
Ile siku alibadilisha maombi, ile siku alikuwa na plani, ile siku alitafuta plani ya pili mbele za Mungu.
Olunaku yakyusa essaala ze, yabadde ne pulaani, n'anoonya pulaani ey'okubiri maaso ga Katonda.
Biblia inasema ile siku alienda mbele za Mungu
Bayibuli egamba wano olunaku yagenda maaso ga Katonda
na akaambia Mungu, Baba, ukinipa mtoto tena akikuwa mwanaume, huyo mtoto tena na mie nakupatia akutumikie.
n'agamba Katonda, oba ompadde mwana, baba mwana w'omulenzi, oyo mwana nja mukuwa akuweereze.
Mungu aliona avantage.
Katonda yalaba, kati yalabamu amagoba,
Mungu aliangalia naye kuko sehemu yake,
yalaba waliwo naye oludda lwe,
maana naye alikuwa na nia ya mtu ambaye atamtumikia.
naye abadde yeegomba kufuna muweereza.
Mungu si kama asikie maombi yako, Mungu si kama haiko wa kukujibu, lakini Mungu yuko naangalia huyu mtu sai kila siku kwa lia Bulaya Bulaya, saa ikienda Bulaya, intérêt yangu ni nini?
Katonda sikola Katonda essaala zo, sigamba Katonda nga kuddamu, naye Katonda laba ono kati buli lunaku ansaba genda gende, oba genze bweru, nze nfunirawa mu bibye ebyebweru.
Huyu mtu kwa nia ndoa, ndoa yako intérêt gani ya Mungu huko hapo?
Olunaku awo obufumbo embaga, naye mu mbaga yo Katonda afuniramu ki?
Huyu mtu yuko nalia kazi, sasa mkazi yako Mungu anaangalia intérêt yake ni nini?
Onanoonya mulimu, naye mu mulimu gw'oli Katonda kati afunirawa, amagoba ge galiwa mu mulimu gwo?
Plani yake.
Eyo pulaani ey'okubiri.
Mungu anakuuliza una plani gani ya?
Katonda akubuuza olina pulaani ki? Naye
Ukisoma Biblia vizuri, wote ambao Mungu alitembea nao,
bw'osomye Bayibuli bulungi, Katonda abantu yatambula nabo bonna bakola endagaano, bonna yali wamu nabo,
wote ambao walifanya agano, wote ambao alikuwa nao, walijua kitu ambacho inaitwa plan B.
bonna baaba ne pulaani ey'okubiri.
Walitafuta plani ya pili mbele za Mungu.
Baanoonya pulaani ey'okubiri maaso ga Katonda.
Kuna kitu inatua sisi wa Kristo
Waliwo kitutta ffe balokole, ffe tumanyi
tunajua kama kwa Mungu vyote ni gratuit,
eri Katonda byonna bya bwereere, naye eri Katonda
lakini kwa Mungu mimi najua kama wokovu ndio ni kwa bure, lakini vingine vyote ni sacrifice mbele ya Mungu.
manyi obulokozi bwa bwereere, ebirala sacrifice.
Wengi wanashindwa kuendelea juu wanapenda gratuite mbele ya Mungu.
Balemererwa okweyongera maaso, baagala ebyobwereere maaso ga Katonda.
Wengi wanashindwa kufikia plani ambayo Mungu alipanga juu ya maisha yao, juu wanajua tuko wa Kristo inatosha.
Bangi balemererwa okutuuka Katonda bye yabasuubiza ku bulamu bwabwe, bamanyi tuli balokole tokimala.
Angalia wote ambao walitembea na Mungu ndani ya Biblia, walifanya masacrifice mbele ya Mungu, walijitoa mbele za Mungu na walichaguliwa na Mungu.
Laba bonna batambula ne Katonda, baawaayo sadaaka, beewaayo maaso ga Katonda, ne balondebwa ne Katonda.
Angalia katika shida yako, angalia katika mateso unapitia.
Laba obuzibu bwo mu nnaku y'oyitamu,
Siku ya leo Mungu anakuuliza
Katonda era akubuuzizza
ni nini plani yako ya pili?
pulaani ki y'okubiri gy'olina?
Ni swali ambayo Mungu anakuuliza siku ya leo.
Ekyo kibuuzo Katonda ky'akubuuzizza.
Quel est ton plan B devant Dieu?
What is your plan B?
Tafakari maisha yako, angalia vitu yote ambayo uko ushaanza panga, angalia projet ambayo uko ushapanga, lakini mpaka leo hakuna résultat.
Lowooza ku bulamu bwo. Nawe entegeka wadde otandise okutegeka project z'olina, naye mpaka kaakati tewali result.
Mungu anakuuliza siku ya leo, una plani gani mbele ya pili mbele za
Katonda akubuuzizza leero, pulaani ki gy'olina maaso ge?
Maana Hezekia kuna siri ambayo aligundua.
Ono Kezekiya yalina ekyama kye yazuula.
Maana Hezekia kuna kitu ambayo alikuwa anafanyizia Mungu, na Mungu hakumwacha akufe, na Mungu alimkumbuka kwa sababu maisha yake alikuwa na plani yake.
Kezekiya alina ekyama ekyo kyabadde akolera Katonda. Katonda nti yamuteeka kufa, Katonda yamujjukira kubanga obulamu bwe yalina epulaani y'okubiri.
Siku ya leo Mungu anakuuliza
Leero Katonda akubuuzizza pulaani ki gy'olina?
una plani gani ya pili? Hii ujumbe
Buno bubaka
nikiwaza mimi na wewe tumesikia.
ndowooza gwe nange tubuwulidde.
Mungu akubariki. Amen.
Katonda tuwe omukisa, amiina.
Siku ya leo
Olunaku lwaleero
namalizia ile ambayo Mungu ameniambia.
maliriza ku kyo Katonda yangambye.
Kama Mungu anakupatia kitu,
Oba Katonda akuwadde ekintu,
usiongeze wala usipunguze.
tokendeeza oba okugattako.
Wakati nimepata hii message,
Bwe nafuna eno message, Katonda yangambye bw'ati,
Mungu ameniambia hivi, ambia watu,
gamba bantu
kila mtu mwenye anajua iko na plani katika mwaka huu, mwenye anajua kama ana plani ya pili mbele za Mungu mwaka huu,
buli omu ng'alina pulaani mu mwaka guno, alina pulaani B maaso ga Katonda mu guno mwaka,
achukue
Akwate ekintu, epeni n'erupapula,
bike na karatasi, aandike plani zake zote za mwaka huu.
Wandike pulaani z'omwaka guno.
Maana Mungu anajua kwa nini tungali mwezi wa pili analeta hili neno.
Manyi tukyali mu February naye aleese ekigambo kino.
Andika plani yako yote ya mwaka huu.
Write your all plan for this year.
Bahasha iko hapa,
Waliwo envelope wano.
itakuwa mwisho ya hii mwezi, siku ya meza ya Bwana, siku ya meza ya Bwana,
The end of this month, olunaku lw'okusembera, olunaku lw'okusembera,
kuya na envelope yako,
jangu ne bahasa yo,
andika mahitaji yote, plani yote ambayo unapanga kwa mwaka huu.
wandika pulaani zonna z'olina.
Kisha meza ya Bwana,
Oluvannyuma lw'okusembera,
ile siku, kisha meza ya Bwana,
olunaku oluvannyuma lw'okusembera,
mchungaji na watumishi wataziombea, lakini
abaweereza bajja bisabira, naye
tafuta sadaka ambayo utatia ndani.
noonya sadaaka gy'onooteeka mu
Wewe mwenyewe unajua plani ambayo uko nayo kwa mwaka huu.
Omanyi pulaani gy'olina mu mwaka guno, omanyi pulojekiti zo mu guno mwaka.
Wewe mwenyewe unajua projet ambayo uko kwa mwaka huu. Mimi namaliza yangu ambayo nimejua.
Se maliriza ebyange.
Kama utasikia message hii,
Owulidde message, Katonda akuwe omukisa.
Mungu akubariki. Kama utakamata bahasha,
Wonookwata ebahasha,
karibu ukamate bahasha, ubebe nyumbani,
tukwaniriza bahasha ogende nayo waka, wandike pulaani z'olina z'omwaka guno.
uandike plani zako zote zinapanga katika mwaka huu. Watumishi wakuombee, uangalie hii mwaka kama ile ambayo ulikuwa napanga,
Abaweereza bakusabire, olabe mu guno omwaka kiki ky'obadde otegeka,
Mungu akukumbuke.
Katonda asobole kujjukira.
Karibu mwenye atakamata bahasha.
Tubaniriza bahasa
Ninaanza na yangu, namaliza yangu, ukamate ukipenda, lakini yangu imekwisha.
namie nipe yangu. Oba oyagala jangu okwate bahasa, si bya mpaka.
Karibu. Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa
Mwokozi wa pekee,
napata yote uliyo ya haitiwa, napata kwa imani, huwezi kuniacha, mimi napata yote kwako, kwa damu nimetakasika na mto wa uzima
uzima
waniletea
waniletea nguvu tele.
nguvu ninapata yote Baba ulio ya ahidi napata kwa imani,
Kwa imani
huwezi
kuniacha mimi napata
ninapata yote, nafungwa kwa upendo njiani unaniongoza
ndio
na katika hatari zote napata yote Baba ulio ya ahidi Bwana napata kwa imani, huwezi kuniacha, ninapata yote kwa ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niona, wanipa jibu la maombi, napata Yote Baba uliyo ya ahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha, ninapata yote kwako. Utasimama mahali ulipo,
Yimirira ku bigere byo.
Jisikie usimame mahali ulipo,
Weewulire okuyimirira.
Maana katika kitabu cha Zaburi
Kitabo kya Zabbuli
mstari wake wa 37
37
ndiyo mstari wake wa 2 na 5 nasema hivi.
5 agamba bwe wati.
Daudi akasema, tangia jinsi alikuwa kijana na mpaka jinsi alizeeka, hajaona mwenye haki
Dawudi n'ayogera, kuva bwe yali muvubuka ne bwe yakaddiwa, talabangako omutuukirivu ng'alekebwa, oba abaana be nga basabiriza mu kkubo.
akiachwa, hata watoto wake wakiombaomba njiani. Uko mwenye haki, watoto wako ni wenye haki.
Oli muntu, abaana bo batuukirivu,
Kwa nini ubakie maisha ya kulialia?
lwaki okaaba?
Kwa nini ubakie maisha ya kuombaomba?
Lwaki osabiriza?
Kwa nini ubakie maisha ya kudharauliwa?
Lwaki onyoomebwa?
Mungu, plani zote ambazo unafanya zifanikiwe.
Pulaani zo bwana zituukirizibwe.
Uko mwenye haki.
Katonda w'amazima,
Kuna kitu ambacho Mungu anapenda ndani ya maisha yako.
waliwo kyayagala mu bulamu bwo, waliwo kyayagala akole mu bulamu bwo.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye ndani ya maisha yako. Maana uko mwenye haki.
Katonda w'amazima.
Daudi akasema, na mpaka jinsi alizeeka hakuona mwenye haki akiombaomba, hakuona mwenye haki akihangaika.
Dawudi n'agamba, ne bwe yakaddiwa yalaba omutuukirivu ng'asabiriza, yalaba omutuukirivu nga bonaabona.
Siku ya leo tuko mbele za Baba.
Naku leero tuli maaso ga Katonda.
Hii mwaka tusinyamaze kimya, hii mwaka tusibakie vile vile.
Omwaka tuleme kusirika, tuleme kusigala bwe tutyo.
Kuna kitu na roho mwambie Mungu, kuna kitu na roho mwambie Baba afanye ndani ya maisha yako.
Waliwo ekintu ky'onoogamba Katonda, tusobola okugamba Katonda akole mu bulamu bwo.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze maisha yangu, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba kuishi kwangu. Bwana Yesu, nakuomba nyumba yangu unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Utaenda kuambia Baba kusamehe, maana kuna kitu umeenda kinyume ya mapenzi yake. Inatuma Mungu anakuachia, inatuma projet ambayo ulikuwa unapanga ufikirie, lakini siku ya leo Mungu ameleta neno, ana haja na wewe.
Ngaleeta ekigambo n'ensonga yagala tuke ku kisuubizo ky'olina, otuke ku pulaani gye wategeka.
Mungu anapenda usikie ahadi ambayo uko nayo. Mungu anapenda usikie plani ambayo umepanga. Usinyamaze kimya, ambia Mungu akusamehe, maana kuna nafasi umeenda kinyume ya mapenzi yake.
Tosirika, gamba Katonda akuyambe. We wagenze baba erina okwagala kwe.
Mungu siyeshindwa, kimbilio la karibu. Baba yangu, tuko tena mbele zako tukisema utusamehe.
Leero tuli maaso go Taata, tukwebaza olw'ekigambo kyo.
Baba, samehe yote ambayo tumeenda kinyume ya mapenzi yako, maana tumekuwa kama huyo Akani.
Ebibi bye twakola, bye twagenda mabbali g'okwagalako, mabbali watusuubiza, tusonyiwe ebibi, tusonyiwe twakola emisango tutambula nga bwe kisaanidde, bye twakola bye twakweka mu bulamu bwaffe.
Kuna vitu tunaficha ndani ya maisha yetu, kuna nafasi tunaenda kinyume ya mapenzi yako. Baba yangu, usituachilie. Baba yangu, usitupilie. Baba yangu, tukumbuke.
Taata otusonyiwe, Taata osonyiwe.
Baba yangu, tupasulie pasipokuwa na njia.
Mukama Katonda otusaasire, obwetuukirivu bwo.
Baba yangu, kumbuka plani zetu siku ya leo. Huko Mungu Bwana, tusamehe Bwana majeshi, samehe nyumba zetu, samehe watoto wetu, samehe wazazi wetu, samehe tuingiapo na tutokapo Bwana, samehe maisha yetu hapa Kampala, maana tunawaza sana maisha na tunakukosea Baba yangu.
Taata Mukama Katonda tuyambe Taata, Mukama tuwe watusuubiza.
Siku ya leo tusamehe Baba, siku ya leo tukumbuke, siku ya leo kumbuke plani zetu Baba, usinyamaze kimya, maana uko Mungu usiyeshindwa.
Tegekana yagamba Mukama oza ajja kukuuma naffe ekigambo bye twasuubiza twabituukiriza era bye twajja kukola n'ebisingawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
Naamini utafanya, naamini Bwana utaweza.
Amen.
Uko Mungu wa kuita na kuitika. Siku ya leo sikia Bwana majeshi. Baba tusamehe, Baba tuoshe, tuko tena mbele zako Baba, usitupite hii mwaka. Kumbuka plani zote ambazo tuko nazo.
Tuna haja ya masafari, Bwana fungua. Tuna haja ya mandoa hapa, fungua. Tuna haja ya makazi, fungua. Tuna haja ya mapesa, fungua. Tuna haja ya manyumba, fungua. Tuna haja ya magari, Bwana usinyamaze kimya. Tuna haja ya mavoyages.